Aristote, uko poa ndugu yangu?
Mimi niko poa, niambie.
Mungu anasaidia.
Mungu anasaidia, Mungu anasaidia mdogo mdogo, niambie.
Kila jambo ambalo linakuwa linaendelea mjini nakuaga na
Nimeona toka jana unanitafuta, unanitafuta, unanitafutia nini? Issue ni nini? Issue ni unataka tuongelee nini? Mimi sielewi.
Mambo ni mengi mjini.
Kama yapi?
Nadhani tuanzie hapa. Mara nyingi kuna story ambazo zinakuwa zinaendelea kwenye Instagram na mara nyingi pia nimekuwa nikikutafuta na tukapiga story. Mara ya mwisho nadhani tumezungumza kuongelea issue ya Irene Uwoya kuwa kwamba Irene Uwoya ndo tajiri mjini sasa hivi, mama ambaye anatumia pesa. Watu wanajiuliza sana kwamba Irene this time haonekani kwenye issue zinazohusu sanaa, kwenye biashara haonekani, lakini anaonekana kwenye sehemu za bata. Watu wanajaji kile pengine ile bata, kile chanzo cha zile bata, anakuwa anapata wapi zile pesa? Wewe ni mtu wako wa karibu sana, niliona mlisafiri Arusha mkaenda mbugani kula bata na nini. Wale ambao wanakuwa na hayo maneno kumjaji Irene, Aristote, kama mtu ambaye umekuwa naye karibu Irene Uwoya, unaweza ukawajibuje?
Irene Uwoya ni mfanyabiashara. Wewe mwenyewe unazungumzia sijui anakula bata sana. Lile bata kwa unafikiri analila hivi hivi, analila bata tupu tu. Bata ni pesa bro. Bata ni pesa na anatumia pesa kwa kula bata. Kiasi kwamba kwa wasanii wa kike wa hapa mjini wanaotumia hela, wanaokula bata, Irene Uwoya anatakiwa apewe tuzo.
Namba moja.
Anatakiwa apewe tuzo kwa sababu nikisema star, 5 star bro, asikwambie mtu. Hao wengine wote washachemka, wengine washafulia. Kwa hiyo aliyebaki na vurugu kwenye huu mji ni Irene Uwoya. Alafu kuwa makini sana na mtu aliyefanya vurugu enzi za hayati. Sijui unaelewa? Mheshimu sana, mheshimu sana. Katoboa hadi kafika mpaka kwa mama trip hii ya nini ya awamu ya sita. Yani mrespect sana. Yani Irene Uwoya, saluti kwako. Yani wewe ni malkia wa nguvu. Wewe ni malkia wa nguvu.
Wale wanaosema nguvu za masponsa huwaga ndo zinafanya labda fujo.
Kama za masponsa nao watafute masponsa, kwani kuna ubaya? Kama ni nguvu za masponsa nao watafute masponsa. Issue inayokuja ni nyota. Issue inayokuja ni nyota, kwa sababu Irene Uwoya hajawahi kushuka, hajawahi kuchuja, hajawahi kustaki. Yeye kutwa anafanya matumizi ana enjoy. Sijui unaelewa? Kutwa anafanya matumizi ana enjoy. Kwa hiyo acha Irene Uwoya aitwe Irene Uwoya, acha aitwe Piskali.
Kwa haraka haraka ile bata la Arusha lile, kama budget, yani ukiangalia kwa sababu mlikuwa mnaenda sana supermarket, mlikuwa mnaenda mbugani kule, kama shilingi ngapi ya Irene Uwoya alitumia kwenye ile
Bro, ni hela nyingi, si chini ya milioni 50.
Milioni 50.
Si chini ya milioni 50. Ulizia hoteli Melia rumu moja ni shilingi ngapi? Na tulikuwa watu wangapi? Bata tumetumia kiasi gani? Na tumekaa muda gani? Sijui unanielewa? Wewe mwenyewe fanya mahesabu. Alafu hoteli zingine kama vile tulivyoenda kule mbugani tumetumia ni kwa dola. Kwa hiyo lazima ujue kutofautisha. Ndio maana nakwambia, nikikwambia mimi saluti ya Irene Uwoya, kwa hiyo nina maana yangu. Huwa mimi sisemi saluti kwa sababu ya saluti tu. Nikiappreciate mtu ujue bro yuko vizuri. Irene Uwoya ana hela. Hana hela za kuhesabu na mate. Hela za Irene Uwoya ukizihesabu na mate unaweza kakaukiwa nini mate mwisho wa siku. Kwa hiyo ndio hivyo. Yaani hela za Irene Uwoya ukizihesabu na mate unaweza kakautiwa. Unaweza tuachane na hiyo kipande basi.
Kwa hiyo Aristote, unataka kuniambia hapo kwamba kwenye mastaa wa kike Irene Uwoya sasa hivi ni namba moja kwa star wa kike mwenye pesa nyingi?
Ni Irene Uwoya Namba moja.
Namba moja.
Na hilo linafahamika, sio issue ya kugugo wala issue ya kutumia nguvu kwa kujua kitu kama hicho. Vitu vinaonekana kwa macho. Niambie mwingine star wa kike anayekula bata kama Irene Uwoya. Mtaje hapa tuone.
Mbele wako.
Yani superstar wa kike yani mwenye anamiliki labda range nani? Wengine wamejitahidi kumiliki range, mwisho wa siku tukasikia hazina ushuru, zimechukuliwa na TRA sasa hivi ziko dampo huko. Lakini yeye range yake imenyooka. Ukigugo sasa hivi ukiangalia amefunga namba. Sijui na amefunga namba. Unafikiri TRA waioni? Vitu vya Irene Uwoya vimenyooka. Anamiliki range, ana biashara zake nyingi tu, anamiliki viwanja maheka. Aristote. Kwa hiyo Irene Uwoya ana pesa. Nikisema ana pesa, ana pesa kabisa. Alafu hana vurugu. Yeye anatumia tu kutwa, yeye anafanya matumizi, kutwa anafanya matumizi. Kutwa anafanya matumizi. Ukisasa kuchunguza sasa matumizi anayafanyaje, utaumia sana.
Namba mbili wako.
Namba mbili mwenye vurugu za kutumia hela, Wema Sepetu.
Madam Wema Sepetu.
Madam Wema Sepetu. Kwa sababu Irene Uwoya na Wema ni kama, yani hapa kuna namba moja, kila mtu anataka kuchukua nini? Namba moja. Before Wema alikuwa namba moja. Wema ka drop, wadhamini wakastaki. Biashara zikastack. Irene Uwoya kachukua namba moja. Mpaka sasa hivi still namba moja. Still Namba 1 Irene Uwoya, still namba 1. Tukienda namba 2 Wema. Na Wema sasa hivi anaweza kastaki namba 2 ataikosa. Kwa hiyo Wema anatakiwa atumie nguvu nyingi ili angalie kama atachukua tena nini namba 1, lakini kwa kuichukua namba 1 tena ya Irene itamkosti sana. Nahisi kama hata toboa. Irene Uwoya akajipanga. Sasa hivi Irene Uwoya still namba 1 Irene Uwoya.
Sawa, ambaye pia alikuwa anafanya sana vurugu lakini sasa hivi kama upepo umekata hivi ni nani?
Wako wengi bro, sitaki unitafutie ugomvi. Wako wengi unawafahamu wengi tu wame drop. Hawasikiki sasa hivi.
Ni wasema
Hawasikiki sasa hivi, wanatumia Uber hata usafiri hawana. Wako wengi.
tunaweza tu tukawa mention kwamba fulani bwana.
Mimi sijataja jina la mtu, mimi naongelea watu nina uzoefu nao. Wako wengi tu wamestaki sasa hivi. Wewe umeona mwenyewe enzi za hayati ulifikiri kulikuwepo mchezo pale? Wewe unafikiri vyuma vile vyuma kukaza unafikiri unachukuliaje bro? Watu wamerudi vijijini, watu wamepanga nje ya mji. Sijui unanielewa? Lakini Irene Uwoya bado enzi za hayati anakaa apartment pale Masaki. Kwa mwezi dola 2500. Sijui unaelewa, bado matumizi ya kula. Kwa hiyo Irene Uwoya still number 1.
Haya, tusiwataje majina lakini neno lolote kwao wale sasa mastaa wa kike ambao wana request Uber.
Ya neno moja cha kuambia wajitahidi sasa hivi, wajitume. Mambo yamebadilika, wafanye biashara kwa nguvu, waache kutegemea madanga. Sijui unaelewa, waache kutumia drama, waishi maisha yao real, wasifeki maisha, watafika mbali. Lakini wakisema wafeki maisha wanajumiza wenyewe. Sasa mwisho wa siku tunawacheka, tunaendelea kuenjoy.
Aristote, kwa haraka haraka ninavyojua mimi sasa ni kama ni kweli wewe pia ni baba wa familia ambaye una watoto pamoja na mke, si ndio?
Na watoto watatu. Na mtoto wangu huyo amekaa karibu yangu anasikiza ninafanya interview. Mara nyingi nikitoka natoka na mke wangu, si mwenyewe umemshuhudia tuko wote.
Yani nitaka nihakikishe pia hicho hapo hapo nilitaka kuuliza swali ambalo linaendana na mambo ya kifamilia zaidi. Ukiwa baba ambaye una familia, una mke na watoto, kuna misingi ambayo inatakiwa uiweke katika familia yako. Hapa nataka nije kwenye historia ambayo ilitokea wiki kadhaa zilizopita, issue ya Paula Kajala na Rayvanny. Ni issue ambayo kidogo watu walimwattack Kajala kwamba pengine kuna mazingira ambayo anamweka mtoto wake ambayo hayastahili kuonekana vile kwenye jamii. Wewe kwa upande wako, maisha ambayo Kajala anaishi na mtoto wake Paula, tuanzie hapa kwanza. Binafsi unaonaje? Je, ni kweli Paula na maisha, Kajala na maisha fulani mabaya ambayo anamweka mtoto wake aonekane kwenye jamii?
Yes, ni mabaya. Kajala ni mshikaji wangu, huwa wiki haiishi hatujachachi na Kajala, lakini Kajala anavyolea mtoto hajamlea kimaadili. Anamharibu mtoto. Anafanya na mbrand mtoto ili aishi kama star kama yeye, lakini tayari ashamtoa kwenye reli. Yule ni msichana, ni mtoto wa kike afu mdogo, anatakiwa kumwacha mtoto asome. Lakini mtoto anajaribu kumuiga mama, lifestyle ya mama, anavyopata pesa, mama anavyoingiza hela, mama anavyo trend, mtoto anafuata zama zile zile, kasha mharibu mtoto tayari. Sijui unanielewa?